Siafiki, sikushauri, sitaki.
Mtumwa mimi sithaminiki, siheshimiki.
Baby, unajua ni mzuri sana kabisa.
Unanisifia niende kukaa humo ndani. Mimi hizi kama niko shule.
Nasikiliza baby. Nywele zako, macho yako, pua yako pamoja na lips zako haziwezi kupata kuficha uzuri wako hata siku moja. Kwa kweli ni mzuri sana. Unaelewa kabisa.
Asante. Unatoka unaenda wapi?
Naenda mjini mara moja. Sasa sijui nikuletee nini? Pizza, mbaga au chips peke yake?
Nataka chocolate.
Mbili au moja?
Tano.
Tano. Hata kwa mlevi.
Sio mlevi.
Sawa, nikuelewa. Lakini naomba nyingine. Kwa kweli nimechoka sana kwa peke yangu ndani. Yaani nimechoka kuwa bored, natamani pia narudi nafungua mlango nakuta watoto wananipokea. Lakini mpaka sasa hivi mke wangu ana matatizo kidogo. Kwa kweli nahitaji nizalie mtoto.
Miranda, nadhani hii ni mara ya pili au mara tatu hivi sikosei, unakuja na kusafisha, na nilishakushauri usitoe mimba, lakini bado tu. Unaona sasa hali hii imekupelekea hauwezi ukashika tena ujauzito.
Dokta, hata hivyo pia sio mbaya sana, kwa sababu itanirahisishia mambo ya kutoa mimba. Nitakuwa nafanya kazi zangu kwa uhuru, hata kinga pia sina, itakuwa sio kitu cha kutumia. Kwanza mtoto sina kazi naye sasa hivi, itanichelewesha bure na mambo yangu. Basi sawa, wewe nenda, ukirudi tutalizungumzia pale uwanjani, kwenye uwanja.
Oh, wow. Haya.
Jamani, hali ya mama kwa sasa inaridhisha kwa asilimia 99, ila cha kuwaomba hasa hasa zingatieni masharti kwa sasa, sawa?
Basi sawa dokta, tunashukuru sana na pia vile vile tunashukuru kwa msaada wako. Umetusaidia sana, umetupigania sana, uko unamliwaza mama, unampa maneno matamu, hajakata tamaa.
Nimefurahi mgonjwa amepona, ila vile vile pia mtaniacha mpweke sana kwa sababu nilishawazoea.
Hamna, sisi ndo wageni huku, lakini mwenyeji wetu bado yupo. Kwa hiyo siku naye akiumwa atakuja au tutakuwa mnatembeleana hivyo.
Hata mimi mwenyewe pia ni mgeni, afu nilishazoea nyewe kama wenyeji wangu.
Oh, jamani.
Labda nikuombe kitu kimoja dada yangu, kama hutojali ungenipatia hata namba mdogo wako au ukampa Ridhaa akanipatia namba, akaa siku moja moja hata anakuja kunitembelea na naenda kumtembelea.
Dokta bwana, wewe unanichekesha kweli. Yaani unanifanya nicheke, alafu hata sio ya kuchekesha. Sasa mimi nahusika na nini na hapo? Methali yeye mwenyewe yupo. Basi.
Mwanangu, sisi hatuna la kusema kwa sababu umetufanyia jambo kubwa sana sana sana. Hatuna la kusema zaidi ya kusema tu alhamdulillah. Hicho ulichotufanyia ni kikubwa sana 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 sana. Sasa mimi nimekuita hapa nikwambie, sisi kwa tuomba ruhusa mwanangu, maana tulichokuwa tumekifata bama tumeshakihitimisha. Sasa hakuna tena cha kutufanya sisi tuendelee kukaa, kwa sababu wewe hapa umepanga, una mambo yako, Sisi naona kama vile turudi nyuma, turudi nyuma.
Sawa mama, ni muende salama, ila nitawamisi sana, maana nishawazoea, yaani mtajiona niko mpweke humu ndani.
Nadhani mama ameshaongea, ameongea kila kitu, mingi ameamaliza. Itoshe tu kusema hata sisi wenyewe tutakukumbuka sana, ila mimi
Udugu wako
nitakumbuka vile vijikuku vyako. Mama mkuja, yani tumekuja huku umetuanzisha sisi nyingine upya. Haya, ndio ndugu wangu, vile vijikuku tunapoenda tunavipata vile vijitumbo tumbo.
Ni taulo kile kiutumbo cha taulo hii. Maana Tanga mpaka tuende huko machinjioni Sahare ni leo, lakini umefuata hapo nje. Haki ya Mungu.
Sana sana kwenye kutana gubu la wewe mwenyewe asutaji. MTUMWA, sijui MTUMWA, babako sijui. Roho imepasuka kila kitu.
Dada, kuna mzigo wenu hapa, yaani tena bonge la mzigo.
Haya, mzigo huu umetoka kwa nani? Watu watishiana
Hapo hapo kutoka kwa daktari.
Hey.
Action.
Yaani mkaka na moyo sana, yaani kutujua tu siku mbili tatu. Haya, ngoja kwanza, yaani mlianzaje anzaje? Yaani ilikuwaje kuwaje? Haya,
Jana alinipigia simu akaniuliza unatoka wapi, mbona kama unatembea? Nikamwambia natoka kuwakatia kina mama tiketi, kesho anaondoka. Ah, basi sawa, tena umenikumbusha, ngoja kuna kela hapo niwatumie kipate kuwasaidia kesho kwenye safari yao. Basi bwana bibi, mimi nikajua labda itakuwa 15,000 au 20,000. Jengeo muamala 150,000.
We 150,000
Habari ndio hiyo, kwa ajili yenu tu.
Allahu akbar.
Kwa hiyo kesho, shoga yangu, dawa uichimbe kweli kweli, yaani vile mkisha kuchimba dawa hakikisha unaichimba kweli kweli hiyo dawa. Mama wewe nishakuzoea kusafiri, wanua kijimshikaki kimoja cha buku, maji watoka nayo nyumbani.
Ah, kia Mungu, kwa nafikiri mtu apenda ndizo hali tu ndugu yangu.
Tena basi, naomba mama mnunulie kila anachotaka, maana yeye ndo mlengwa mkuu wa hii hela. Kama uko peke yako shoga yangu, wala sidhani ingetumwa yote hii. Kwa ndo hivyo.
Kwa kweli. Sio kwa 150,000 tupee tu. Ila unajua nini mdogo wangu? Kikweli kaka ni smart sana. Unajua nini mdogo wangu? Japo mapenzi hayashauriwi, lakini nilikuwa nakuomba yani umfikirie kwa umakini sana huyu kaka.
Yaani kuna muda namfikiria sana, ila nikimwaza Dula naishiwa pawa. Sio jua ninavyompenda Dula na anavyonipenda. Kwanza nawaza ukichawa Dula siku akija kunifumania, si atapigwa kaka watu bure.
Ni sawa basi, kama ni huyo Dula, fanya kuoe, umri wazidi kwenda huo, wazeeka nyumbani, utakuwa na familia yako.
Ai, nitamshauri akizingua basi nitahama kwa Mungu. Basi sawa, mimi ngoja nikaitoe hii hela.
Sasa shauri yako, sema tu akizingua nitahama kwa Mua, Mua akae tu siku zote tu akuvumilie wewe tu, akupe vitu vyake wewe, uwe upo upo tu ueleweke.
Basi bwana, na usiongee sana. Ngoja basi sawa. Ngoja niende hapo kwa wakala nikatoe hii hela niwakabidhi.
Sawa, hapo hapo kwenye hiyo hela shoga yangu, maana pasipo na wewe tusingeipata. Ukishaenda kutoa chukua 30,000, haya hiyo hela itakayobakia utatuletea sisi wenyewe.
Hii ikasema wape yote. Huwezi jua labda kesho mimi atatumia 400,000.
Chukua, hebu acha ubishi, chukua.
Au nikutumie tu kwenye simu hapa.
Ah, wewe natuka tu tushike mkononi.
Basi sawa dada. Ah, twende.
Unajua ni babe,
Naam.
na kitu kizuri leo nataka nikwambie.
Oh, sawa.
Leo nilienda hospitali.
Hospitali?
Mm.
Unaumwa?
Mm.
Mm. Haya. Mhm.
Weka mkono wako nikuonyeshe kitu.
Wa kulia au kushoto?
Wote.
Wote. Hapa. Kwa ujana leo.
Itaitwa baba.
Eh? Eh? Unasema? Itaitwa?
Itaitwa baba.
Itaitwa baba? Wow! Jamani, baba, mtoto anakuja.
Ha?
Naitwa baba?
Bibi usiku tena.
Naitwa baba? Naitwa baba kweli?
Bibi usiku si kelele.
Asante sana mzee wangu. Kabisa. Dunia yote yangu jamani. Naitwa baba sasa. Naitwa baba. Ndio baba. Baba. Ni baba, baba. Bayo, baba, baba. Oh baba, baba hilo baba. Mpenzi. Sasa baba. Hasa. Kwa sasa hivi kirudi atakuwa anafungulia mlango. Oh, mpenzi. Baba, baba. Hasa. Mungu huyu jamani. Asante Mungu, asante Mungu kwa kilio changu. Sikiliza. Kuanzia sasa hivi chochote utakachokuwa unakitaka utakipata kwa wakati. Nimesema chochote utakachokuwa unakitaka utakipata kwa wakati. Kama mapenzi yalikuwa ni kilo 2, sasa nafika kilo 1, kilo 2, kilo 3, kilo 4, kilo 5, kilo 6, kilo 7, kilo 8. Ah, jamani! Naitwa baba.
Kwa ndo nataka kusema una nini?
Ingia.
Ndio wageni wako. Au una wageni leo?
Mtumwa mimi sithaminiki, siheshimiki. Mtumwa mimi moto moto, ni maisha yangu ni mikiki mikiki. Mtumwa mimi moto motoni, motoni.
Shem, vipi?
Safi, kwema.
Kwema. Unajua nakushangaa kukuona huku.
Mimi nipo huku sasa hivi na miezi kama mitatu hivi.
Haya, umekuja huku kufanya nini?
Mimi nipo huku sasa hivi, nimepata hospitali hapo maeneo ya Kisewe hapo ndo nafanya kazi. Unajua maisha ya bila kazi huwezi kufanya chochote.
Na vipi? Yaani huku unaishi wapi?
Naishi hapo maeneo tu ya hospitali hapa. Natoka hapo nyuma hapo kikunja hapo kuna nyumba ina geti la blue hapo ndo ninapotoka.
Ha, hapo siko kina mama Aisha hapo.
Mimi maisha simfahamu. Huenda ikawa ni hapo hapo.
Si nyumba yenye geti la blue pale ukipita hivi.
Ndio hiyo hiyo.
Lakini shemeji yangu niambie vizuri. Sasa pale shemeji yangu pale si wanakaa mama tu pale na wadada. Sasa sijawahi kuona hata mwanaume akitoka mule ndani.
Kwani sehemu unaishi wadada wanaume hawafiki?
Hapana shemeji yangu, hebu niambie vizuri. Maana pale wanakaa wadada, hujamfuata mwanamke kweli pale wewe?
Ukweli ni kwamba nipo na mwenzangu pale anakaa pale.
We. Kwa hiyo huku Shoga yangu kaja hata hujanipa taarifa na hata yeye mwenyewe hajanipa taarifa. Kweli? Ila shemeji yangu umefanya jambo la maana sana. Kwa sababu unajua yani wanaume wa sasa hivi wengi mkija kutafuta maisha mnasahau familia zenu. Lakini umefanya jambo zuri. Yaani umechukua familia yako, mpo huku mnaishi, mnalea mtoto wenu. Ni vizuri sana kwa sababu mtoto sasa hivi kuhudumiwa na wazazi wake wawili ni kipengele sana unajua. Kwa hiyo ni jambo zuri. Yaani kwenye hilo shemeji yangu nikupongeze tu. Umefanya jambo zuri sana kuchukua familia yako na kuja kuishi nayo.
Kwanza asante kwa pongezi zako. Pia cha pili nikwambie ukweli. Shoga yako nishaachana naye na huko nina mwanamke mwingine.
Nini shem? Na kati ulikuwa unaishi na shoga yangu vizuri, mnaendana, mnakaa pamoja, mnalea mtoto wenu. Yaani mlikuwa mmependezana sana. Kwa nini sasa unakuwa unaishi na mwanamke mwingine huku?
Wacha nikwambie kitu kimoja shemeji yangu ambacho watu wengi wanakuwa hawakifahamu, alafu ni kitu muhimu sana. Maisha ya sasa sio lazima uendane na mtu sura na umbo. Maisha ya sasa yanahitaji muendane akili, hekima na busara. Basi mimi na shoga yako hivyo vitu tulitofautiana. Yeye ana heshima yake, akili yake na busara zake, na mimi pia nina vya kwangu. Hivyo basi hatuwezi kuwa pamoja. Ninachokifanya sasa hivi ni kumhudumia mtoto. Na mtoto akifikia umri wa kuishi na babake nitamchukua, yeye ajue maisha yake, akatafute riski sehemu nyingine, na mimi niendelee kuishi na mwanangu.
Ah, shem, mimi naelekea huko. Naenda kuna mtu hapo namfuata mara moja namdai, alafu then nitarudi zangu nyumbani.
Basi ngoja mimi nende zangu ofisini, nimesimama tu kwa heshima yako.
Ah, shem, hamna shida.
Basi poa, nisalimie.
Haya, poa. Haya, bye.
Vipi dada, kwenye vyumba vya watu kuna usalama?
Nikuulize wewe msichana kuvamia vyumba vya watu tena bila ya hata hoji, ni nani mwenzangu?
Naitwa Miranda, ndo mmiliki wa hiki chumba kwa sasa.
Oh, mimi naitwa Mtumwa, mke wake huyo bwana wako wewe alojitoa akili alokumilikisha hiki chumba pamoja na hii nyumba.
Oh, kumbe ndio yule king'ang'a ambaye hujui kuachika.
Hivyo una akili timamu? Kama kweli mimi ningekuwa king'ang'a huyo bwana wako mimi hanitaki, ningekuwa hapa nafanya nini sasa hivi? Au nasubiri nini humu ndani?
Wewe ni mvamizi tu, kwa sababu hata sijui kama huyo bwana anajua kama uko chumbani kwangu sasa hivi. Huyo mumeo unayemwita mumeo angejua kama wewe uko katika hiki chumba sasa hivi, sidhani kama ungeweza kunyanyua mguu wako hata kushika kitasa kutoka nje. Tungekuwa humu humu kwa kutia uvunguni.
Nice unijue wewe.
Naomba unipishe.
Msichana, naomba ujiheshimu. Naomba ujiheshimu na ujue mipaka yako. Kuanzia hivi sasa ninavyoongea, tunakutana huko magiani vichochoroni mnakutanaga, lakini sio humu ndani. Mimi ndo Mtumwa, nahisi unijue.
Na mimi ndio Miranda, ndo namiliki hiki chumba. Sio, unanisikia? Naomba unipishe. Maana unazunguka mtumwa, mtumwa. Umetumwa na nani? Naomba pisha.
Stop.
Utoki? Wewe unataka nini yani labda?
Niambie unataka nini?
Mimi nataka upishe kwenye chumba changu.
Naitwa Stoki.
Oh. Utoki. Hapo ndo najiuliza kwa nini mumeo alining'ang'ania mimi? Kwa sababu wewe ni kiburi. Yaani mtu akikuona anaweza kujua wewe ni mtakatifu sana, kumbe ni fedhuli tu. Naomba pisha.
Nimeongea Kiswahili fasaha. Naitwa Sitoki.
Utatoka. Labda
Mtumwa mimi sithaminiki, siheshimiki. Mtumwa mimi moto moto, ni maisha yangu ni mikiki mikiki. Mtumwa.